Kwa majina mimi ni Ibrahim Khamis Mutwafi, niko pamoja na wazee wenzangu wa Kiswahili katika mji huu wa Mombasa. Tumekutana na tumefadhihishwa kidogo na maneno ambayo yametokea hivi karibuni. Juzi katika Eid Baraza, mbunge wa Changamwe Mheshimiwa Omar Mwinyi alizungumza maneno ambayo yametoa hisia tofauti kwa watu tofauti, na ni muhimu yale maneno kuyaeka sawa. Maalim Omar Mwinyi amesema kwamba jamii ya Waswahili ya mji huu wa Mombasa imekuwa marginalized, imekuwa kama ndorobo katika swala zima la appointment katika serikali ya county na katika serikali kuu. Hii ndio ilikuwa taswira ya maneno yake, na akaendelea kusema kwamba hususan katika serikali kuu kwamba wanapotafutwa Waislamu kupawa position ama majukumu katika serikali, basi majukumu haya mengi yanawaangukia watu wa North Eastern, na Waislamu wako katika kabila zote, Waswahili wamo Waislamu, Wajaluo, Wakikuyu, Wabaluhya. Kwa hivyo maombi yake katika kauli aliyoitoa yeye ni kwamba inapotoka nafasi kwa Waislamu basi isitoke pia kwa watu wengine. Haya ndio maneno ambayo yalinukuliwa na tumeona na ndio yaliyozungumza katika Eid Baraza. Baadaye siku moja mbili baadaye, jopo la ndugu zetu ambao wako katika mji wa Mombasa kutoka katika maeneo ya North Eastern, sijui ile lugha hawakuielewa ama sijui ni kitu gani kilichowafedhehesha, lakini wamekuja wakali na kusema kwamba Maalim Omar Mwinyi amezungumza ukabila, amezungumza kubagua watu, na wameshangaa na kufedheheshwa na maneno yake, na wameomba kwamba Mheshimiwa Omar Mwinyi aombe msamaha kwa muda wa masiku kadhaa, na kama hataomba msamaha wao watamchukulia hatua za kisheria. Kitu kinachoshangaza sisi kama wamiji ni kwamba hatukuona makosa ya maneno ambayo Mheshimiwa Omar Mwinyi aliyazungumza. Sijui ndio lugha haikueleweka, maana Kiswahili kilichotumika pale fasaha kabisa. Na tuwahakikishia ndugu zetu wa kutoka North Eastern ambao tuko nao hapa miaka mingi, tumewakaribisha, tufanye nao biashara, ndugu zetu, kwamba hakuna ubaguzi hapo uliofanyika. Ni kwamba ni community, jamii inaomba nao kupawa haki zao. Na kwa maana hii sioni maana ama dharura iliyoko ya Mheshimiwa Omar Mwinyi kuomba msamaha. Sidhani kwamba alikosea. Amezungumza jambo ambalo pengine wao hawakulielewa vizuri, lakini hakukosea. Na sisi kama jamii tutamuita Mheshimiwa Omar Mwinyi, tukae naye na tumpongeze kwa yale hatua aliyoichukua ya kutuzungumzia sisi sote, jamii ambayo imegandamizwa na kwa miaka mingi haitambuliki. Na vile vile tutaomba kupata fursa ya kukutana na gavana, kumweleza yale ambayo yaliyoko ndani ya jamii yetu na watu wetu pale ambapo wanajiona kwamba hawakuhusishwa katika employment hii. Na vile vile hata Mheshimiwa Rais atakapokuja, hii jamii pia itamuomba kumuona. Pengine wengine hawajui. Mimi nachukulia kwamba ni watu hawajua, hawaelewi. Tunataka tukae chini tuwaelimishe, tuwaweke sawa na wapate kujua kwamba kuna jamii kongwe kama tulivyofanya hii presa yetu hapa. Hii ina thamani na tathmini kubwa sana kwetu sisi. Hii jamii yetu ni kongwe ya zaidi ya miaka 1000 katika mji huu wa Mombasa. Ni masikitiko ya kwamba ugatuzi umekuja ili mwenyeji apone, lakini mwenyeji haponi, bado yuko katika matatizo. Kwa hivyo ndugu zetu kutoka North Eastern, naomba murudi chini, musiwe na hasira hizo.
Sisi ni ndugu, bado tukaa pamoja hapa, na ili kusudi kuendelea kukaa pamoja lazima vile vile pia na haki zitimizwe, tukae vizuri vizuri zaidi pamoja na tupate kuwa na heshima nzuri zaidi kwa pamoja. Hiyo ndio kauli ambayo tulikuwa tumeitana mimi na ndugu zangu wa miji hao, wazee walioko hapa, wazee wa Kijomvu, wazee wa Kimutwafi, wazee wa Kichangamwe, wazee wa Kitangana, wazee wa Kilindini. Tuko hapa katika kikao hichi kueleza swala hili.
Assalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Mbwana Abdalla. Labda nafikiri nitazungumza Kiingereza kwa zile national news ambazo zitataka kufahamu. Ndugu yetu Omar Mwinyi, outcry yake was on job placement both at national and county level. It is very apparent and very clear anywhere you go to an office in the government, you will see one particular community calling themselves the Muslims. If you go to the national government offices ni hali kadhalika, ukienda county government ni hali kadhalika. But over and above job placements, I also want to reiterate to the government that there's need for them to be given a civic education upbeat. Question ya vitambulisho, question ya passport, zote hizi mnatufanya sisi watu wa Swahili ati uende vetting. Who is more Kenyan than the Swahili people? Why do we require a vetting system? It's because they want to marginalize us. So Bwana Omar Mwinyi kusema mambo ya kazi pia peke yake haitoshi, kuna na mambo ya vetting. We decline the apathy of sending our children to a vetting office to an officer who does not know anything about Mombasa or the coast people, alafu anakuvet kama wewe ni Mkenya ama si Mkenya. So all these things will come, vile alivyosema ndugu yangu Istanbul, mwanzo ndio tumeanza sasa kuni, lakini Waswahili sasa wako na watalia haki zao zitizamwe kama Waislamu wengine, sio Waislamu wa area fulani na wengine wanaachiliwa. Thank you. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Mzee Musa Jaka na mimi ndio katibu mkuu wa Wajomvu Welfare Association. Kwanza kabisa naomba kuwaambia ndugu zetu ambao ni Waislamu wenzetu, jamii za North Eastern, wasiwe na hasira wala jambo hili lisifanye likaleta mgawanyiko kwa sisi jamii ya Waislamu ambao tuko Mombasa. Sote ni ndugu, watu wa North Eastern, watu wa Mombasa, Waswahili ambao jamii ya Waswahili wote ni Waislamu, sote ni ndugu, kwa sababu Waislamu wote tunahesabiwa kwa Mwenyezi Mungu ni ndugu moja. Swala la Mheshimiwa Omar Mwinyi kuzungumza vile ni kutokana na tetesi zetu sisi jamii ya Waswahili ambao tumekuwa tukiteta kwa muda mrefu, na muda huo wote hata viongozi wetu wamekuwa hawatushughulikii, lakini twashukuru safari hii Mheshimiwa Omar Mwinyi amesimama na akazungumza lile swala ambalo sisi Waswahili tulikuwa tunataka kupata nafasi kama hiyo lizungumzwe. Ukweli wa maneno ni kwamba hata ukiangalia katika county government hakuna Mswahili yoyote ambaye amechaguliwa kama waziri ama akachaguliwa kama CEO, yani cheo chochote hakuna Mswahili. Tukija katika national government, hayakuanza leo, hata tangu enzi za marehemu Mwai Kibaki mpaka imekuja devolution, hakujawahi kuchaguliwa Mswahili akawa cabinet secretary, akawa principal secretary, yani akawa cheo chochote kile, na yeye kama Mswahili Muislamu akachaguliwa, hakujawahi kutokea. Na sisi Waswahili tumekuwa tukilalamika kwa jambo hili muda mrefu, ijapokuwa viongozi wetu walikuwa hawalichukulii kwa umuhimu. Hivi sasa Omar Mwinyi ameyazungumza yale kwa machungu ya kwamba ameona jamii yake ya Waswahili ambao pia ni Waislamu wametengwa, hawashughulikiwi, na wala hakuwa na nia mbaya alipotaja kwamba jamii ya North Eastern, kwa sababu ni ukweli pia kwamba jamii ya North Eastern imepata nafasi kadhaa. Twashukuru, twasaidiana nao, mwatusaidia, hatukatai, lakini muonaje na sisi pia tukipata nafasi zile, si itakuwa Waislamu wasaidiana kwa pamoja? Kwa hiyo twaomba ndugu zetu wa North Eastern Msilichukulie jambo hili kwa hasira na wala ilisichukuliwe kisiasa likatugawanya sisi Waislamu kwa Waislamu. Twatakiwa tukae chini tuangalie, je, aliyosema Omar Mwinyi ni haki kweli ama si haki? Kabla ya kumlaumu Omar Mwinyi, lazima tukae chini tuliangalia, na twaweza tukuja tukakaa pamoja kama Waislamu, sisi na nyinyi na Omar Mwinyi, tukakaa tukalizungumza hili sala, tukaangalia shida iko wapi, alafu nyinyi wenyewe mtaelewa. Pengine ni Kiswahili tu kimepitana, labda mwingine akamwelewa, na hii ndio kibinadamu, mtu aweza kuzungumza neno mwenzako ukamwelewa kitofauti, lakini naamini kwamba Omar Mwinyi alipozungumza mambo haya hakuzungumza kwa nia mbaya na ndugu zetu wa North Eastern, wala si kwamba yuwawaonea wivu, wala akazungumza kwamba ni ukabila. Amezungumza akisema kwamba na Waswahili pia ni Waislamu na wao pia wapate nafasi kama Waislamu wengine, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Shukran, jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.